Tamasha ya maonyesho ya utamaduni wa kaunti ya Mombasa yalifikia kilele leo asubuhi pale makala ya mwaka huu ya mbio za marathon za kaunti ya Mombasa zilipong'oa nanga. Wanariadha walisafiri kutoka maeneo mbalimbali ya nchi ili kupata nafasi ya kushiriki mbio hizi. Washiriki walistahimili joto kali wakielekezea macho yao kwenye kitita cha shilingi 200,000 alichokuwa akizawadiwa mshindi wa mbio hizo. Paul Kagongo aliyesafiri kutoka kambi yake ya mazoezi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet alionyesha nia yake ya kushinda pale alipoongeza kasi na kuwaacha wapinzani wake wakijaribu kumpiku. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 25 aliandikisha ushindi kwa muda wa saa 2 dakika 11 sekunde 22.
Tukasaidiana kufikia kitu 35 hivi, nikasikia bado niko nguvu na nikaondoka na nikapata kukuja na nikakuja nikamaliza. Kwa weather Mombasa imekuwa smart kwangu.
Katika upande wa wanawake, bingwa wa mbio za marathon za leo Frida Lobeda alitoa ushindi wa mbio za Mombasa kwa urahisi. Lobeda ambaye ni mkazi wa eneo la West Pokot aliandikisha muda wa saa 2 dakika 41 sekunde 31 mbele ya Shelmith Muriuki kutoka eneo la Nyeri na Divina Chepkogei anayefanya mazoezi yake mjini Iten.
Ilikuwa joto sana mpaka hata sikuwa najua naweza kushinda.
Washiriki walishangiliwa na densi za asili ya pwani na japo hakukuwa na mshindi yeyote kutoka kaunti hiyo, mashindano hayo yalisalia katika vinywa vya wengi.
Matumaini yetu ni kwamba tutakuwa na mbio kama hizi na mashindano mengine tofauti tofauti ambayo ni ya kimataifa ambayo itavutia watu, na ule ufadhili wa kaunti ya Mombasa ndio itaweza kukuza kule kutambulika.
Licha ya joto nyingi katika eneo la pwani, hatimaye makala ya 31 ya mashindano ya mbio za marathon za mji wa Mombasa yamefanyika, huku wakazi wengi wa mji huu wakitumai kuwa mashindano hayo yataendelea kutamba. Lynn Wachira, KTN Michezo.